Taarifa nyingine hii ni wajuzi wanasimba ya kwamba itawajia majira ya saa 7 kamili mchana kama ilivyo kawaida yetu. Ni nani ni nini? Basi kila mwanasimba awe standby muda huo kupitia Simba App, mambo yote yatakuwa hadharani. Na niseme tu kwamba ama nirudie tena ya kwamba leo ni siku ya wanasimba kufurahi. Kwanza tunaamini wamepokea kwa furaha ya taarifa Aishi Manula kubaki, lakini vile vile wajiandae kufurahi zaidi majira ya saa 7 mchana ambapo tutawaambia nini kimejiri, nani ameingia. Kila mwanasimba naamini atafurahi.
Hiyo hapo ni kauli ya AHMED ALLY aliyoahidi mara baada ya kumwongezea mkataba Aishi Manula, akasema kwamba leo majira ya saa 7 mchana watamtambulisha mchezaji mpya katika viunga vya Simba Sport Club, lakini mpaka muda huu saa 7 imeshavuka, lakini hakuna utambulisho wa mchezaji huyo kama alivyoahidi. Mashabiki wengi wamemjia juu AHMED ALLY kupitia posti ya mwisho walioposti katika ukurasa wa Simba wakipromote goli la Sakho. Kuna huyu hapa anajiita Deus anasema mlisema saa 7 mnatambulisha mchezaji, vipi mbona kimya? Helen anajiita hivyo anasema mbona habari ya usajili kimya? Nick anajiita hivyo anasema Simba nguvu moja. Wamila anasema mbona kimya, hatuoni utambulisho wa mchezaji. Lakini Elvin anasema mlisema mtatangaza mchezaji mpya, mbona mmeanza kuwa kama uto? Je, una mtazamo gani kwa hiki alichoahidi AHMED ALLY? Lakini mpaka muda huu hakuna utambulisho kwenye app ya Simba, lakini kwenye peji rasmi za Simba Sport Club hakuna utambulisho wa mchezaji huyo mpya kama alivyoahidi AHMED ALLY. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.